Moja kati ya habari ambayo hivi sasa imeweza kuzua gumzo sehemu mbalimbali ni baada ya Diamond Platnumz Simba kuonesha ushirikiano wake wa dhati na aliyekuwepo mpenzi wake wa zamani ambaye ni Hamisa Mobetto, na ni habari ambayo imeweza kuwastua wengi baada ya watu kuona kwamba Diamond this time around anakwenda kumsapoti Hamisa Mobetto, na wameweza kusort out ile migogoro chaos ambayo walikuwa nayo baina ya wapenzi hao wawili, na imekuja kuwa big issue baada ya Zuchu naye pia kuonesha kwamba anamuunga mkono Hamisa Mobetto, rafiki yake, ndugu yake, dada yake katika game na katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na wote ni wasanii na wameonyesha kwamba kuna kitu, kuna hit song ambayo inakuja kati ya Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto, na wakipata support kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye mara nyingi amekuwa anawasaidia wanawake mbalimbali, especially katika wanawake ambao amekuwa yupo katika mahusiano nao, na kwa mara hii ameonyesha kwamba anahitaji kumsupport Hamisa Mobetto ambaye mara ya kwanza alikuwa ni mpenzi wake na wakaweza kuzaa watoto, lakini pia waliweza kuingia katika mgogoro mmoja mzito baada ya mtoto ambaye alijifungua Hamisa kuhusishwa kwamba ni mtoto wa Billnass Nenga, lakini finally ni kwamba Mange Kimambi alizungumza vingi masuala ya DNA, lakini pia finally hivi sasa wameweza kusort out ile migogoro ambayo ilikuwa kati ya Diamond pamoja na Hamisa, na wameweza kukubaliana bana, na Diamond Platnumz hivi sasa amekubali bwana kuweza kutoa meals na accommodations zile expenses za mtoto, mahitaji yale muhimu ya mtoto, masuala ya shelters na kila kitu kwa ajili ya kuweza kumsupport mwanae, na inaonyesha kwamba wamefanya reunion kati yake pamoja na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho hivi sasa kinajadiliwa ni kwamba baada ya Hamisa kuonekana kwamba kuna ngoma ambayo huenda anakwenda kuifanya yeye pamoja na Zuchu, na inaonyesha kwamba Diamond Platnumz yuko katikati akihitaji peaceful kati ya wasichana hawa wawili. Ingawa inaonyesha kwamba Hamisa Mobetto hajawahi kuwa katika uadui na Zuchu, lakini Zuchu pia amekuwa anamheshimu sana Hamisa Mobetto. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinawaweka mbali ama gap kati ya watu hawa wawili ni kwamba Diamond alikuwa katika mgogoro mzito kati yake pamoja na Hamisa Mobetto, na ikumbukwe safari nyingi ambazo zinafanyika pale nchini Dubai, tukaona kwamba kuna time ambayo Diamond alikuwa pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa alikuwa anahusishwa kutoka kimapenzi na baadhi ya mastaa wakubwa duniani, Kevin Sowax all the way kutoka pale Togo na Ufaransa, lakini pia Lick Rose. So ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba Diamond alikuwa anavichukia kutoka kwa Hamisa Mobetto, na this time around now ni kwamba wameweza bana kusort out migogoro yao na kuna big surprise ambayo inakuja kati ya watu hao wawili. So guys, niambie hapo chini in the comment section in round up of Fim Online. Subscribe na share and toa maoni yako kwa habari zaidi. Bye bye.